Naomba unisikilize, kama utaenda kunifunga au usinifunge ni sawa. Mimi nimejitolea. Jambo la kwanza, sisi ni kabila ya Ruto na risasi inapigwa na kabila ya Ruto na unakula mshahara ya Ruto. Chakua maneno mbili, tuende au tuanze kuua polisi.
Hold on, hold on. A few days ago, Geoffrey Rigathi Gachagua alionya sana Inspector General Douglas Kanja kwamba unatumiwa kisha utabaki katika kwenye ngori, ama kwa lugha ya Kiswahili sanifu utabaki katika kwenye shida, na haya haya yameanza kuchupuka. Unajua, wakati mwananchi anasema ya kwamba tunapigwa risasi sisi kama kabila ya Ruto, na anaongelesha Inspector General wa polisi Douglas Kanja, unafaa uinue aerial yako na uangalie signal ambayo huyu mzee anatamuka ya kwamba ni mambo ya Rangol. Sasa wanaona ya kwamba wao wanauliwa kama kabila ya rais. Anasema ya kwamba unakula mshahara ya rais, risasi anapigwa kabila ya rais. Ndugu yangu, nataka niseme ya kwamba hii siasa ya William Ruto, hii siasa ya William Ruto ni siasa ambayo sijui ni Mungu yupi aliyemchagua William Ruto. Wacha tumsikize tena.
Imekuwa ni polisi ina uniform kama ya kwako, ana G3, ana AK, anapiga mtu risasi, ameungana na DC. Sasa hii kabila, kwa sababu Ruto ni kabila ndio umetoa askari akuja tuue, chakua hiyo ubaki polisi, sika hiyo ambaye ameua watu. Ukitaka kuishi amani, chukua hii watu uchukue.
Nataka niseme ya kwamba hii vita haitaisha leo. Hii vita ya mauaji haitaisha leo. Swali ambalo ningependa kujiuliza ya kwamba imekuwaje cheti ya hii shamba inabadilishwa na inakuwaje wanasiasa wanahusika na njama ili? Mimi ningeulizwa, wanasema ya kwamba kuna wanasiasa kutoka Rift Valley wanajua kisanga hiki ambaye ilitendeka kule Ongata, kwa sababu sidhani kama operesheni inaweza endeshwa bila regional commander kujua. Sidhani kama kuna operesheni inaweza endeshwa pale kama DC halijui. Na hii nataka kusema ya kwamba Inspector General Douglas Kanja lazima achunge sana, achunge sana na serikali hii, kwa sababu atapakwa tope. Natumai yeye kama Douglas Kanja hatabeba msalaba ya Kenya Kwanza. Tazama tena hii video.
Kama sio sisi, nyinyi mnakuwa serikali ya nani? Ujiulize kwa hapo kwa hiyo kiti yako. Kama sio sisi, utakuwa serikali ya nani? Ambia Murkomen hiyo maneno alitamka jana, ambia mimi nimesema arekebishe alafu akanyaga hapa. Na title inatengenezwaje kama nyinyi ni serikali mara mbili? Inatengenezwa ya kwanza alafu unaunganisha ingine ya pili. Sasa ni sisi au ni nyinyi?
Unajua haya ndiyo pia Murkomen anafaa kujiuliza ya kwamba kwa nini haya ama hawa watu wananiweka katika kwenye hii rango ya hii mambo. Swali ya kwamba Murkomen anaabudu William Ruto badala atumikie wananchi, Murkomen anatumikia Rais William Ruto. Unajua wakati mtu ni kabila lako na anaona ya kwamba mfaidi, lazima ujiulize maswali kama mwananchi. Lazima ujiulize maswali kama mwananchi. Kwa nini hawa watu wanasema ya kwamba wataua polisi? Hiyo ndio swali ambalo unafaa kujiuliza. Unajua Murkomen na Inspector General wanafaa kufanya kazi kimakini sana, kwa sababu mwananchi akichoka huwa serikali yu mashakani, kwa sababu wanaamini ya kwamba serikali wanafaa kumwalinda na serikali ndio Waua. So Murkomen anafaa kujiuliza kama waziri wa interior, usalama ya kindani. Ukisikia anatajwa, ndio maana nasema hii shamba kuna bwenyenye kutoka Rift Valley ambao wanataka kunyakua hii shamba. Hiyo ndio kweli, mtu asikudanganyi. Huwezi fanya mashaka kutoa amri ya kuua watu kama kuku. Mimi nataka kusema Murkomen anafahamu vizuri kama waziri wa usalama, anafahamu hii si kitu ya bandit, hii si kitu ya jangili. My friend, hii ni kitu watu walikaa chini ya kugrab shamba, lakini kwa sababu hawakufaulu, namna walitumia ni namna ambayo haiwezi fua dafu. Na hii nataka kusema ya kwamba kuna watu wamechorea hii shamba wa kuchukua. Ndio maana unasikia au wananchi wanatoa onya. Aidha Murkomen apologize ndiye akanyage. Asipo apologize hata kanyaga. Na hii ni onyo kali kwa Murkomen. I thank God ya kwamba hawa wananchi ambao ni jamii ya rais watasaidia sisi kuleta usawa ndani ya taifa la Kenya, kwa sababu kuna watu walimea pembe ambayo ni viongozi. So yale ambao wanafanya kinyume na katiba, yale ambao wanafanya kwa sababu wanadhani wana rafiki rais, kule kwa ground vitu ni tofauti. Na nafurahi sana na hawa wananchi jinsi wamesimama kidete. Ajenda kama watalindwa, kama watashikwa wale wanajeshi, wamesema ya kwamba wataanza kuwa polisi. Na ni onyo ama hii ni matamko mbaya sana kwa taifa la Kenya. Wakati mwananchi anasema msipowashika wale tutaanza kuwaua polisi, ambaye ni jambo mbaya ambaye hatutaki tuelekee pale. Tunataka kuona serikali ya Kenya Kwanza, Murkomen, Inspector General, DCI boss Amin Mohamed, NIS boss Noordin Haji, kuwaita wote waliohusika na mauaji wote wakamatwe. Hatutaki kujua ni nani waliotuma. Yale ambayo tunataka ya kwamba isifike ya wakati mwananchi anataka kuchukua sheria ya kuua askari. Hiyo ndio tunataka kuzuia. Hiyo ndio tunataka kuzuia kabisa. Lazima wanasiasa wajibishwe. Ni nani aliyehusika na mambo ya kubadilisha hati miliki ya hii shamba, na ni nani aliyetoa amri wananchi kuuliwa na bunduki ya serikali. Hiyo ndio tunataka kujua. Ndio maana nataka kusema Murkomen lazima ajibishwe kama waziri wa usalama wa kindani. Secondly, yule aliyetajwa jina lake kama aliyekuwa governor wa Narok pia lazima ajibishwe. Thirdly, Inspector General lazima abebeswe mzigo hii ili ajue ni nani aliyetoa amri ya kuua watu. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Kama ni mara ya kwanza na kuomba, nipe support, subscribe, like, comment, share video.